Yaani kitu ambacho nilikiona pale, yaani sikuweza kuamini kabisa.
Aha.
Niliingia lakini macho yakiwa mbele, yaani kile kitu kwanza ilikuwa ni cha tofauti, kwa sababu tukio la mara ya kwanza niloliona kwenye mti wa kwanza
Eh.
na tukio ambalo niliona kwenye mti wa pili, yale yalikuwa yalinitengenezea kitu kama huruma hivi.
Okay.
Ila tukio la tatu kuliona
Mm.
lile lilinifanya nikawa muoga.
Kwa nini?
Yaani nilijiona mimi niko mbele pale,
Mhm.
alafu sasa sehemu zangu za siri zimekuwa ni ndogo, yani ndogo kabisa.
Mm. Okay.
Yaani zimekuwa ndogo, unaweza ukasema yani kile kipunje cha harage kile.
Aha.
Hey, yani nilivyojiona pale ikabidi nijitizame kwanza, ni sawa ndo niko hivi au?
Mm. Ndio.
Lakini nilivyokuja kujitizama nikaona hapa niko tofauti na pale.
Mm. Mhm.
Basi sasa wakati niko nalinganisha ile, yule shehe akawa ameniita, akaniambia inabidi utoke, muda umekwisha.
Mm. Okay.
Nikawa nimetoka
Mm.
toka pale, yule shehe akawa ameniaga,
Aha.
nikawa nimerudi kwa mzee. Nilipofika pale kwa yule mzee, mzee akaniambia nafikiri kila kitu umeshajionea.
Ndio.
Nikamwambia mimi sijaelewa maana.
Mm.
Akaniambia yale ni maagano. Hujaelewa nini maana yake? Agano la kwanza tumekuonyesha swala zima la mtoto wako, umekataa, umesema mtoto wako unampenda.
Ndio.
Haya, mwanamke umekataa, umesema mkeo unampenda, hautaki tumchukue.
Mm.
Wewe uliweka agano la nini? La nguvu zako za siri kuchukuliwa na hao mawakala,
Okay.
na ndicho walichokifanya. Hicho ulichokiona hapo ndicho kimefanyika.
Mhm.
Nikamwambia lakini mbona nilichokiona pale na hapa hivi naona tofauti, pale ilikuwa ni ndogo sana.
Mm.
Yule mzee akaniambia wewe achana na hayo, wewe baadaye utakuja kujua, wewe unachohitaji si ni pesa? Nikamwambia ndio, mimi ni pesa tu. Akaniambia sawa, haina shida.
Mm.
Basi nikawa nimekaa pale kwa yule mzee mpaka mida ya usiku,
Ndio.
mida ya usiku kabisa. Ilipofika mida kama ya saa 6 hivi, yule mzee alinichukua, tukawa tumeelekea sehemu polini.
Okay.
Tumefika polini pale,
Mm.
yule mzee akawa amenishika mkono, tukawa tumepotea kwenye mazingira ya kutatanisha pale.
Sawa.
Tukatokea stendi sasa Shinyanga.
Mm.
Tulipotokea stendi Shinyanga, mimi sasa nilivyo yale mazingira pale, si ni usiku ule, yale matata na mazingira nikawa nimepajua tayari kwamba hapa ni Shinyanga na hii ni stendi.
Ndio. Eh. Ah, sawa.
Yule mzee akawa amepotea pale, akawa ameondoka.
Ndio.
Basi ikabidi nitoke pale, nikachukua pikipiki moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu.
Mhm.
Fika nyumbani kwangu nikamkuta mke wangu yuko ndani pale
Okay.
ananisubiria. Nimefika pale, kanipatia maji ya kuoga, nikaoga, kanipa pole kwa safari.
Mm.
Lakini yeye hajui hiyo safari mimi nimeifanya vipi.
Sawa.
Unaona bwana?
Ndio.
Basi baada ya kutoka kuoga nikawa nimerudi ndani. Sasa wakati huo hapo niko nafikiria, nikikumbuka kile ambacho nimekiona kule, nikimtizama mtoto, yani huruma inanijaa.
Mm. Okay.
Naona mtoto wangu siwezi kumtoa, ninampenda afu bado ni mdogo sana.
Mm.
Nikimtizama mwanamke, mwanamke anaongea na mimi kwa furaha, anacheka vizuri kabisa, yani anatabasamu vizuri.
Ndio.
Afu nikikumbuka kile ambacho nimekiona kule kuhusu yeye, naona mwanamke huyu namharibia maisha.
Mm. Sawa.
Kile ambacho nimekichagua ni sawa.
Mm.
Basi hiyo siku bwana tukawa tumepumzika. Kesho yake asubuhi pakawa pamekucha.
Okay.
Unaona bwana.
Mm.
Basi sasa palivyokucha siku hiyo,
Mhm.
tumekaa pale nyumbani, tumekaa pale mpaka ile mida ya jioni sasa.
Yeah.
Nikasema sasa jana ilikuwa ni uchovu wa safari.
Na mimi nilifanya geresha hiyo ya uchovu wa safari. Sasa leo ngoja nijaribu kushiriki naye tendo mke wangu, tuone na kuwaje.
Mhm. Mm.
Maana kule walisema kwamba wamechukua nguvu.
Okay, sawa. Ulishatoka kule kwa huko babu. Umerudi nyumbani.
Kule nimetoka, nimerudi nyumbani na mzee ndo alinirudisha.
Ah, sawa.
Basi siku hiyo nikawa niko chumbani mimi na mke wangu.
Mhm.
Katika ile hali ya kushiriki, nikashiriki naye tendo siku hiyo, na tulishiriki vizuri kabisa kama mwanzo jinsi ilivyokuwa.
Okay. Sawa.
Sasa wakati tumemaliza pale, nikawa najifikiria, mbona kule walisema wamechukua nguvu,
Mm.
na hapa hivi mimi naona ziko kawaida kama mwanzo jinsi ilivyokuwa, alafu simu zangu za siri haziwi ndogo kama nilivyoziona.
Ndio.
Sasa nikawa nawaza pale, hii ni nini?
Mm.
Au huyu mganga amenidanganya kwenye hili swala au vipi?
Sawa.
Basi sasa wakati niko najifikiria pale, moja kati ya wale Waarabu akawa amekuja pale pale akanitokea,
Ah. Mhm.
akaniambia, wewe kitu ambacho unakiwaza kabla hujakifikiria wewe, yani kabla hujajifikiria kuwaza kitu, sisi tumeshakijua.
Okay.
Kitu ambacho tunakifanya sisi tunakijua.
Mm.
Tumekuacha ufanye hivi ni kwa maana, ila sio kwamba tumeshindwa kukuchukulia nguvu.
Ndio.
Nguvu tushazichukua, ila tunafanya hivi tuna maana.
Okay.
Nikamuuliza maana gani? Kuna maana gani ambayo unayo wewe?
Mm.
Yule Mwarabu akaniambia, sasa hivi ni wakati wako wa kumuaga mke wako. Nikamwambia kumuaga mke wangu? Wakaniambia ndio. Kivipi? Wakaniambia siku za mbeleni hautaweza tena kushiriki tendo na mke wako.
Ndio.
Nikamwambia inakuwaje sasa?
Mm.
Mbona leo nimeweza? Yule shaka akaniambia leo umeweza ni kwa sababu tumekupa ruksa ya kumuaga. Muagane.
Mhm.
Hapo mbeleni mtakuja kugombana, mtakorofishana kwa sababu ya wewe kukosa nguvu za kiume. Yule shehe akawa amepotea pale. Akawa ameniachia fumbo, maneno ni mazito.
Okay.
Nikafikiria, nikafikiria, nikaona hapa ngoja. Si amezungumzia swala la mke wangu?
Yeah.
Hebu ngoja nijaribu kitu fulani. Basi siku hiyo ikawa imepita bwana.
Mm.
Kesho yake sasa palivyokucha, ikawa nimeenda matembezini.
Mm.
Kamwacha mwanamke nyumbani. Ikawa nimekwenda matembezini. Nimekwenda nimezurura kule, nimezurura mtaani. Nikawa nimekutana na binti mmoja bwana.
Mm. Ndio.
Yule binti nilivyomuona alinivutia,
Mhm.
ikabidi nichukue mawasiliano yake.
Mawasiliano yake.
Nikachukua namba yake ya simu,
Mm.
nikamwambia nitakutafuta, kwa sababu muda ulikuwa umekwenda na mwanamke wangu mimi alikuwa nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi niwahi kurudi nyumbani.
Mhm.
Siku hiyo tukawa tumelala, mke wangu hakuna anachojua yani.
Okay.
Siku hiyo tukawa tumelala, tukawa pamekucha asubuhi, nikamwaga bana, mimi natoka naenda mishemishe.
Mm.
Yule mwanamke akaniambia basi sawa, wewe nenda, sisi tutatukuta. Mimi nikawa nimetoka.
Mm.
Lakini nimetoka sio kwamba nimeenda kwenye kazi au nimeenda si kuonana na mtu fulani, nimekwenda kwa ajili ya yule binti. Wakati huo niko njiani na kwenda nafikiria huyu binti nimuite, sio nisimuite.
Okay.
Baadaye wazo likaja, hebu muite, ujaribu.
Mm. Mm.
Basi yule binti nikawa nimempigia simu. Piga simu yangu akaipokea, nikamwambia njoo tukutane sehemu fulani.
Mm.
Kuna roji moja hivi.
Okay.
Yule binti kweli akawa amekuja pale. Nilipofika pale nikawa nimeingia naye room.
Mm.
Yule binti sasa katika ile hali ya kunitomasa,
Mm.
kanitomasa, kanitomasa, kanitomasa. Nikashangaa mbona mzigo uko sawa?
Mhm.
Umeona?
Mm.
Na huyu sio mke wangu.
Mbona mzigo uko sawa?
Okay.
Na kweli nikaa nimeshiriki naye yule binti vizuri kabisa.
Mm.
Umeona? Sasa nikajifikiria, nikakumbuka yule shehe aliniambia kwamba wananiachia kwa ajili ya kumuaga mke wangu. Mbona huyu mwanamke wa nje nimeshiriki naye na nimeweza, nguvu unaona bado zipo.
Mhm.
Basi nikaa nimetoka pale, nikaa nimerudi nyumbani.
Eh.
Nimefika nyumbani, mke wangu hakuna ambacho alikijua.
Ndio.
Hakuna ambacho alikijua. Tukawa tumelala, kumekucha asubuhi yake.
Mhm.
Maisha yakawa yameendelea. Wakati huo niko naishi na mke wangu pale. Kama ilikata kama wiki mbili na yani ile hali ya kuondokewa na nguvu za kiume ilikuwa bado.
Eh.
Yani mpaka nikawa nimesahau.
Ah, ulikuwa umesahau.
Yani nikawa nimesahau kabisa.
Mhm.
Basi. Sasa siku moja
Mm.
niko kwenye mizunguko. Nimezunguka we, nimezunguka.
Mm.
Shehe mmoja mwingine tofauti na yule ambaye alinitokea mara ya kwanza.
Ndio.
Mwingine tena
Mhm.
nikakutana naye wakati mimi narudi nyumbani.
Ulikutana naye kwenye mazingira yapi?
Nikakuta usiku, ilikuwa ni usiku, niko njiani natembea.
Mhm.
Wakati huo nina mawazo.
Ndio.
Siku zote watu ambao wanamiliki hizi pesa za giza hawaishiwi mawazo.
Mm. Okay.
Mawazo ni mengi sana. Niko natembea,
Mm.
yule shehe akawa ametokea kwa mbele.
Mhm.
Nikamwambia, vipi, una shida gani na mimi?
Mm.
Yule shehe akaniambia, sasa naona unajisahau.
Mm.
Nikamuuliza, najisahau kwani kuna kazi ambayo umenipa?
Mhm.
Yule shehe akaniambia, hakuna kazi ambayo tumekupa.
Mm.
Siku ile uliletewa ujumbe kwamba umepewa muda wa kumuaga mke wako, ila wewe umeanza kutamani vya nje.
Mm.
Sasa hivyo vya nje vitakuondolea nguvu mapema sana.
Eh.
Yule shehe akawa amepotea. Sasa yale maneno mimi nikajaribu kuyachambua yale maneno aliyoongea, nikaona huyu sasa anaongea kitu gani?
Mm.
Mbona simuelewi?
Mm.
Yaani sikumuelewa kabisa kwamba vya nje hivi vitakuondolea nguvu mapema.
Mhm.
Mimi nikaa nimeenda zangu nyumbani. Nimefika nyumbani, nikaa nimepokelewa na mke wangu pale vizuri.
Eh.
Siku hiyo tukawa tumelala. Usiku wake sasa, huo huo usiku, nikasema hebu ngoja, jana juzi nimejaribu kupiga nje.
Okay. Mm. Mhm.
Hebu ngoja nijaribu leo kwa mke wangu nione. Siku hiyo bana,
Mm.
nikaa nimejaribu kwa ajili ya kushiriki tendo na mke wangu.
Sawa.
Sasa katika ile hali mwanamke amenitomasa, kanishika, kanipapasa, kanipapasa. Mzigo ukawa umesimama vizuri tu.
Mm.
Sasa kile kitendo naenda kuanza sasa,
Eh.
yaani mzigo ulizima pale pale.
Okay.
Yaani pale pale mzigo ulizima.
Mm.
Sasa nikashangaa hii ni nini? Kitu gani hiki kimenitokea?
Mhm.
Hiki ni kitu gani? Basi kesho yake asubuhi nilivyoamka nikaa nimepigiwa simu wapi?
Mm. Eh.
Musoma.
Musoma. Okay.
Kwa ajili ya kwenda kuchukua nini? Kuchukua ng'ombe kama kawaida.
Mm.
Nimefika Musoma, nikaa nimechukua ng'ombe.
Mm.
Nimekusanya ng'ombe moja kwa moja mpaka Dar es Salaam.
Mhm.
Fika Dar es Salaam sokoni pale kwenye mnada wa ng'ombe, nikaa nimeuza ng'ombe wangu
Mm.
vizuri tu. Nikaa nimetoka nimerudi, nimeenda lodge ambako nilikuwa nalala. Fika lodge, nikaa nimepumzika.
Mhm.
Kesho yake asubuhi palivyokucha, nikaa nimeamka, nikaenda stendi, nikapanda gari kwa ajili ya kurudi nyumbani sasa.
Mm. Okay.
Nimerudi nyumbani, nilipofika nyumbani mke wangu kanipokea vizuri tu. Sasa lile tukio la siku ile usiku, mke wangu yeye hakugundua kitu.
Mm.
Okay.
Kwamba tuko katika ile hali ya kuanza kufanya tendo,
Mm.
alafu mzigo ukazima tu ghafla.
Mhm.
Mimi nikaa nina maswali kichwani, najiuliza, hivi ni kweli ndo nguvu zimekwenda au siku hiyo ilikuwaje?
Mm. Mm.
Siku hiyo mimi nilipuuza, sikuchukulia kwamba nguvu ndo wamezichukua. Mimi nilipuuza nikasema pengine labda ni mawazo ambayo ninayo, akili yangu haijakaa sawa.
Mm. Mhm.
Mke wangu akawa amenipokea vizuri tu. Siku hiyo usiku nikawa nimepumzika.
Yeah.
Kesho yake asubuhi palivyokucha, nikawa nimetoka pale, nikawa nimekwenda kuonana na mtu.
Mm. Mhm.
Kuna jamaa wangu mmoja nikawa nimeenda kuonana naye.
Okay.
Nimekwenda kuonana na yule jamaa. Sasa wakati niko pale naongea na yule jamaa, jamaa wangu alikuwa anauza kahawa.
Mm. Sawa.
Alikuwa na kijiwe cha kahawa. Wakati niko nazungumza naye yule jamaa, nilikaa pale kwake, nilishinda siku nzima.
Mm.
Tuko tunapiga story, issue za biashara na nini mpaka jioni.
Mhm.
Wakati niko pale,
Yeah.
yani ni kama kitu kiliniingia kikanambia, hebu nenda sehemu.
Mm.
Nikawa nimeinuka. Yule jamaa ananiuliza, vipi unaenda wapi? Nikamwambia ngoja nije. Nikawa nimetoka. Sasa sehemu ambako nilikwenda, kama vile kuna kitu kilinivaa.
Ndio. Sawa.
Sehemu niliyokwenda ilikuwa ni sehemu ambako wanajiuza wanawake. Ni kwenye baa.
Ah, okay.
Kuna wanawake wanajiuza.
Mm.
Sasa nilipofika mazingira yale, nikaenda nikanunua mwanamke. Yaani sio akili yangu, kuna kitu ambacho kilinivaa.
Yeah. Sawa.
Nikaenda nikanunua mwanamke.
Mm.
Nikanunua, nikaenda naye mpaka loji.
Okay.
Tumefika loji. Tulivyofika tu loji, kile kitu kilichokuwa kimenivaa mimi kwenye akili yangu kikawa kimeondoka.
Mm.
Nikawa nimeingiwa na ile haya sasa, nikimwangalia huyu mwanamke, alafu na mimi tayari tumeshafika loji.
Mm.
Sio kwamba nilikuwa sijui, nilikuwa najua hapa tunaenda loji, ila kuna ule ujasiri ambao uliniingia.
Yeah. Mm.
Ehe. Basi yule mwanamke siku hiyo nikataka kushiriki naye tendo.
Okay.
Sasa katika ile hali mwanamke ananipapasa, ananitomasa kwa ajili ya kunitafutia hisia.
Mm.
Huwezi amini, yule dada alihangaika. Alipambana, alipambana, lakini mzigo ulikuwa hausimami wala hautikisiki.
Okay.
Yaani tangu umezima siku hiyo usiku niko na mke wangu.
Mm.
Hata kwa huku sasa nje nilikuwa najaribu ni hivyo hivyo.
Aha.
Yule dada akaniambia, vipi? Una shida gani wewe? Nikamwambia siko sawa kiakili. Yule dada nikawa nimetoa hela nimempa.
Yeah.
Nikawa nimeondoka. Chukua pikipiki moja kwa moja mpaka nyumbani.
Ndio.
Fika nyumbani mke wangu kanipokea vizuri. Kama ameniandalia maji ya kuoga nikaoga.
Mhm.
Nimetoka kuoga nikawa nimerudi ndani, nimekaa sebleni pale.
Mm.
Muda niko pale sebleni, akanitokea mzee
Yeah. Okay.
yule mganga. Mke wangu wakati huo alikuwa chumbani.
Sawa. Okay.
Akanitokea yule mzee akiwa amekaa kwenye kochi, afu kashika fimbo yake.
Mhm. Yeah.
Ametokea na macho yake yale mekundu, yani alikuja design kama ana ghadhabu fulani.
Mm.
Nilipomuona yule mzee nikashtuka. Nikawa nimesimama.
Mhm.
Akaniambia tunahitaji kuzungumza na wewe, naomba ukae chini.
Ndio.
Nikawa nimekaa, nikamwambia lakini mke wangu yuko ndani. Akaniambia mke wako hasikii chochote.
Mm.
Nikamwambia ehe, umekuja na shida gani? Mzee akaniambia wewe unajisaulisha, unajifanya haujui, si ndio? Nikamuuliza kivipi, mbona sikuelewi?
Mm.
Mzee akaniambia tulikwambia kuwa umeweka maagano ya sehemu zako za siri na wewe ndo uliyekubali kwa sababu ya kumuonea huruma mtoto pamoja na mkeo,
Mm. Mhm.
ukatupatia sisi nguvu zako za siri. Sasa kitu utembee na wanawake nje huko ni nini?
Kama kwa mke wako tu penyewe ilishindikana, siku mara ya mwisho ilishindikana, au huko nje unazunguka zunguka unatafuta nini? Nikamwambia lakini mzee, mbona nguvu mimi nilikuwa nazo, alafu mbona mmeziondoa ghafla bila kunipa taarifa? Mzee akaniambia, kwani wewe unapokwenda kufanya biashara zako unavyoingiza pesa, wewe unatupa taarifa kwamba umeingiza pesa?
Mm.
Nikamwambia hapana. Akaniambia basi ndivyo tunavyoishi sisi pamoja na wewe,
Mhm.
tunakupatia ulichotaka na sisi tunachukua ambacho tunakitaka.
Sawa.
Yule mzee pale akawa amepotea. Sasa alivyopotea yule mzee tu pale, wakati ulikuwa ni usiku, muda umekwenda, nimekaa pale sebuleni, mke wangu akawa amefungua mlango wa chumbani akanifuata kwa ajili ya kufanyaje, kwenda kupumzika.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Okay.
Sasa alivyokuja nikaona ameamka, ile anajipikicha pikicha macho, nikagundua huyu hamna alichokisikia. Sasa muda narudisha shingo kuangalia alipokuwa yule mzee pale, hayupo,
Mm. Mhm.
kishaondoka. Mimi nikaa nimekaa sasa namtizama mwanamke nimsikiliza anasemaje.
Mm.
Nikashangaa badala hata niulize nilikuwa nazungumza na nani pale, ananiambia mpaka sasa hivi haujaingia kulala, unawaza nini?
Sawa.
Nikashusha pumzi. Sema hapo sawa, kama hajagundua hapo ni vyema zaidi. Kaa nimeinuka nimeingia chumbani kule nikalala.
Mm.
Nimelala usiku, hakuna anayemsemesha mwenzake,
Okay.
kila mtu kimya mpaka kucha asubuhi.
Mm.
Ilivyokucha asubuhi nikatoka nikaenda sehemu fulani, kuna kibanda wanauza madawa ya asili haya, madawa ya kusagasaga unga unga.
Mm.
Fika pale nikamuelezea yule mtu anayeuza pale, nikamwambia bana, mimi na tatizo hili na hili bana, ndugu yangu, mimi limenitokea tu ghafla yani, mimi nilikuwa naomba unisaidie.
Mm. Mhm.
Akaniambia hilo tatizo mbona ni dogo,
Mm.
hapa dawa unapata. Kaambia basi sawa, mimi nipatie, na shida sana na hiyo dawa. Yule bwana akawa amenipa dawa fulani,
Mm.
akaniambia hii dawa unatakiwa uchanganyie kwenye chai, ni dawa ya unga, ni unga fulani hivi umesagwa,
Mhm.
unatakiwa uchanganyie kwenye chai ambayo
Kwenye chai. Okay.
hiyo chai ambayo haina sukari, lakini yaani tengeneza yale majani ya chai na maji ya moto yale, alafu changanya na hii sasa, alafu kunywa.
Mm. Yeah.
Mimi nikaambia basi sawa, haina shida. Nikawa nimelipa pale pesa, nikachukua ile dawa. Sikwenda nyumbani,
Ah.
nikapita mgawani.
Mgawani. Mm.
Kaa nimemuomba mama ntilia nipatie chai. Nipatie chai lakini usiweke sukari, nichemshie tu kama kikombe kimoja hivi.
Mhm.
Kanichemshia, kama amenipatia. Nikakoroga ile dawa nikawa nimekunywa. Nikatoka pale mpaka nyumbani.
Mm. Okay.
Ile dawa ilikuwa inachanganywa kwenye chai au kwenye uji ambao una sukari.
Mm. Sawa.
Nimefika na nyumbani pale, kaambia mwanamke, bana, najisikia sijisikii vizuri, mizunguko ya leo unaona kama sijielewi, kama vile homa zinataka kurudi zile.
Mm. Mm.
Mwanamke ananipa moyo tu, utapona tu. Lakini mdogo sasa ameshanuna, kanuna, maana ni muda mrefu sasa hakuna lolote lile ambalo limefanyika ndani, yani tunatizamana kama mapicha tu.
Yeah.
Basi kaambia nitengenezee uji.
Aha.
Kama ametengeneza uji, kanipatia kwenye kikombe, kama nimechukua ile dawa nikakoroga. Akaniuliza hii dawa ni ya nini?
Mm.
Kaambia hii dawa ni ya kichwa, nasikia maumivu ya kichwa sana, yani kitu kama kipanda uso.
Mhm.
Nikamdanganya pale, akawa ameelewa. Nikaa nimekunywa.
Okay.
Sasa baada ya kunywa ile dawa, palivyokucha kesho yake asubuhi, sikutaka tena kufanya majaribio pale nyumbani kwangu.
Yeah. Mhm.
Nikasema ngoja nitoke nikajaribu ladha za nje, pengine inaweza ikawa ni kwamba ladha imenichosha.
Okay.
Kaa nimetoka
Yeah.
toka nikaenda zangu mpaka baa. Fika baa huko kaanza kuagiza vinywaji.
Kunywa bia, nikanywa bia, nikanywa bia, nikanywa bia. Sasa kuna binti mmoja nikawa nimemuona. Yule binti nikawa nimemuita, nikazungumza naye, tukawa tumekubaliana. Akaniambia bei ambayo anahitaji ili kusudi twende sasa nikafanye jaribio tena na tendo. Basi toka pale tukaenda mpaka loji. Fika loji tukaingia. Tumefika mule ndani, mimi nikaingia bafuni moja kwa moja nikawa nimeoga na yeye binti akaoga. Tukaanza sasa majaribio. Nione je, kweli dawa imefanya kazi? Mara ya kwanza nimetapeliwa na Masai. Hii mara ya pili huyu mganga anayeuza madawa ya tiba asili, na yeye akawa amenipatia sasa hiyo dawa ndo naenda kuifanyia majaribio hapo.
Ehe.
Basi nikaanza sasa kumtomasa yule binti, naye akaanza kunitomasa. Kanitomasa, kanitomasa, kanitomasa. Yeye hisia anazo, mimi hisia hakuna. Yaani hakuna kila kitu, yani sisikii chochote. Sasa nikajiuliza na maana kwamba mimi nitakuwa ndo nimeisha namna hiyo. Wanaume wangu wote umekwisha sasa. Nikawaza pale, yule binti akaniuliza vipi, una mawazo gani? Mimi nikamwambia mimi sina mawazo yoyote, sema siko sawa tu. Yaani kuna vitu tu, yani kuna maswali mengi najiuliza, sio kwamba nawaza wala nini. Akaniambia unaonekana hauko sawa. Naomba nikuache upumzike, pengine tutakutana kesho labda Mungu akipenda. Mimi nikamwambia sawa, haina shida. Yule binti akawa ametoka mule guest. Alivyotoka sasa pale ndo nikapata picha kwamba kweli nimekwisha. Yaani nimeisha. Basi usiku ule ule nikawa nimetoka pale guest, nikatoka nikachukua pikipiki mpaka nyumbani. Fika nyumbani nikamkuta pale mke wangu amekaa ananisubiria sebuleni.
Okay.
Fika pale nikaongea naye mawili matatu ile kumpoza poza, maana nilichelewa kurudi. Basi tukawa tumeingia ndani kulala kama kawaida. Pakakucha siku nyingine
Eh.
nikatoka pale nikaenda kuonana na rafiki yangu mmoja hivi maeneo ya Nguzo Nane pale Shinyanga.
Ndio.
Nikamwambia ndugu yangu, mimi na tatizo.
Ah.
Sisi ni wanaume, wewe ni mwanaume mwenzangu, najua unaweza ukanitunzia hii siri.
Sawa.
Nikaa nimemwambia mi bana, sasa hivi nikitaka kushiriki tendo mzigo haufanyi kazi kabisa.
Ndio.
Yaani haufanyi kazi kabisa. Basi yule jamaa wangu akaniambia mbona kuna mtaalamu yupo. Kuna mtaalamu yupo ana uwezo wa kukusaidia. Huyo mtaalamu yuko wapi? Akaniambia huyo mtaalamu anapatikana Ibadakuli. Ibadakuli eh. Mzee fulani hivi yuko jirani na airport, kwenye kibao cha airport, kona ya airport Ibadakuli. Kuna nyumba tu kwa mbele hapo, huyo mzee yupo, ni kipofu fulani hivi.
Haoni yani.
Yule mzee haoni. Yule mzee namkumbukaga mpaka leo. Ni kipofu yani haonagi yule mzee, ila ni mganga.
Okay.
Akanielekeza nikawa nimetoka siku hiyo hiyo moja kwa moja mpaka kule Ibadakuli. Nikafika nikamkuta yule mzee pale. Nilipofika tu yule mzee akanambia kilichokuleta hapa mimi nakifahamu. Yaani umekanyaga tu uwanja wangu nimejua kuwa kuna mgeni amekuja na shida fulani. Tatizo lako hilo linahitaji uwe umetulia na umetuliza akili na umeandaa maamuzi ya kufanya.
Ndio.
Yule mzee ananiambia hivyo.
Yule mzee.
Ili kutibu tatizo lako unatakiwa umejipanga, umetuliza akili na umeandaa maamuzi.
Sawa.
Nikawaza, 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 nikasema sasa hapa nafanya nini? Huyu mzee naye ameanza kama kunikatisha tamaa.
Okay.
Kaambia mzee, naomba unisaidie. Mimi na shida, alafu mimi ni baba kabisa wa mtoto. Ninaishi na mwanamke ndani kipindi kirefu sasa, mpaka sasa hivi hakuna lolote tunalolifanya. Tunalala mzungu wa nne, huyu anageukia huku, huyu anageukia huku, katikati tunalaza mtoto ndo mpaka.
Hamna lolote lile linaendelea. Yule mzee akanipa pole, akaniambia pole sana kwa maamuzi yako ambayo umeyachukua. Yule mzee ni mganga. Kwa hiyo nilipofika pale mimi alikuwa ameshajua kabisa huyu mtu anamiliki mandagu huyu.
Sawa.
Ana pesa za giza. Basi wakati huo sasa niko na dili na swala zima tena la nini? La nguvu zangu zilizochukuliwa za kiume. Nahangaika nazo, nimesahau tena swala zima la kutafuta nini? Kuendelea kufanya biashara. Wakati huo natumia nini? Natumia zile pesa.
Okay.
Zile zile pesa natumia. Basi nateseka huku na kule, hapo natafuta tiba za nguvu za kiume.
Mm.
Yule mzee akaniambia nakupa dawa. Hii dawa nayokupa
Eh.
ina masharti. Unatakiwa
Mhm.
uende ukaioge hii dawa
Ndio.
katikati ya makaburi usiku mida ya saa 6 inapoingia siku nyingine,
Mhm. Mm.
saa 6 usiku uende ukaioge hii dawa, na nyingine hiyo hiyo unayooga hiyo hiyo inabidi uchote kwenye mikono yako unywe mara 3.
Okay.
Nikamwambia mzee sawa, nimekuelewa. Nikatoa pesa nikalipa nikaondoka. Yaani muda huo hapo nikitete nawaza sasa hapa inakuaje? Nakuaje mwanaume alafu nakuwa sina nguvu, hii inakuaje sasa?
Eh. Aha.
Nikatoka pale, nikafika nyumbani nikamwambia wife, mimi natoka, nitachelewa kidogo kurudi.
Mm.
Unakwenda wapi? Nikamwambia kuna rafiki yangu mmoja yuko hospitali, nakwenda kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zake, tumpelekee nini? Huduma ya chakula na nini, nguo. Kwa hiyo nitachelewa. Kaniambia kwani ndio huyo rafiki yako yeye huyu hana ndugu? Kaambia ndugu anao, lakini sasa ndugu alionao pale anaishi na bibi yake. Bibi yake hawezi kwenda kukaa hospitali si mpaka saa 6 usiku akimwangalia. Basi kawa amekubali mwanamke, nikaa nimetoka. Toka pale nikaa nimechukua na ndoo ndogo. Ile ndoo nikawa nimemdanganya ndoo naipeleka hospitali. Nikachukua kando kadogo nimetoka. Nimetembea, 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 ni mitaa ile ile. Jirani ndo kuna makaburi. Nimetembea, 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 nikafika sehemu wanauza maji. Ni kwenye kisima. Nikalipia pale hela. Hiyo ni mida ya saa 3 usiku. Nikawa nimechota maji pale kwenye kile kisima, nikaweka kwenye ndoo.